Hii ni Sports Highlight ya Lokoma TV na tunakujuza tetesi zote za kimichezo zile ambazo zinaendelea kushika headline kunako vyombo vya habari lakini pia mitandao ya kijamii. Tunafahamu kwamba vilabu vya Simba na Yanga, Dodoma Jiji na vingine vyote ambavyo vinashiriki ligi kuu ya NBC kwa msimu ujao pia vinavutana kupata saini za wachezaji ambao watawatumia kwa msimu huo na zile ambazo zitashiriki kunako michuano ya kimataifa. Klabu ya Simba imeshakamilisha usajili wa Moses Phiri kutokea Zambia, lakini pia imeshakamilisha usajili wa Habibu Aji Kyombo ambaye yeye ametoka Mbeya Kwanza, lakini pia aliwahi kukipiga kunako klabu ya Mamelodi Sundowns. Young African wenyewe wamekamilisha usajili wa wachezaji watatu ambaye ni Gael Bigirimana kutokea kule Burundi, akati huo huo pia amemtambulisha Bernard Morrison BM3 akitokea Ghana, lakini pia alikuwa anakipiga kunako wapinzani wao Simba, lakini pia Lazarus Kambole kutokea Zambia ambaye yeye ametoka kunako klabu ya Kaizer Chiefs na tayari wameshakamilisha, na wanasema bado kuna tetesi ambazo zinaendelea kwamba bado wachezaji wawili ambao watafeed hizo gap. Sasa leo hii ukipita kwenye page ya Simba utaona wameweka snippet ama kama wameweka mchezaji ameshika jezi ya Simba lakini pia yu tayari kusaini na wamesema kwamba watamtambulisha saa 7. Sasa kwa taarifa ambazo ni za udukuzi na tetesi hizi zinazungumzwa kwamba ni mchezaji kutokea kule Kagera Sukari Nasoro Kapama ambaye tayari pia ameshapewa mkono wa kwaheri na wakatamiwa hao wa kule Kagera, na inasemekana kwamba ni yeye ambaye ndiye ambaye atatambulishwa, na huyu ni attacking midfielder, ni kiungo mshambuliaji ambaye anatokea Kagera Sugar na kuja kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa upande wa Yanga wao hawajafanya usajili wa mchezaji wa ndani hata mmoja, na wamesema hawana mpango wa kusajili mchezaji yoyote yule awaye wa ndani. Na wachezaji ambao wanatajwa pia kujiunga na Young African wawili ambao wamesalia ni Joyce Lomalisa Mutambala ambaye yeye anatokea DRC Congo, pamoja na Stefan Aziz Ki ambaye alikuwa anakipiga kunako klabu ya ASEC Mimosas ya kule Ivory Coast, lakini nchi yake kiuhalisia ni Mbukinabe, Burkina Faso, na anakuja kuungana na Yacouba Songne ambaye pia naye ni Burkina Faso kunako squad ya Young African. Nasoro Kapama ndo anatajwa kwenye hii video ambayo unaiona hapa kwamba atajiunga na Simba hii leo na atatambulishwa kujiunga na miamba mabingwa zamani wa NBC Simba Sports Club akitokea kule Kagera Sukari. Maoni yako ni yapi katika usajili ambao unaendelea hususan kwa vilabu viwili vikongwe Simba na Yanga? Tuandikie hapa chini kupitia Sports Highlight, Sport Update ya Lokoma TV, lakini pia usiache kusubscribe ili uweze kuwa kwanza kupata zote ambazo zina come across.